Asante sana. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuleta mkutano huu mkubwa hapa Tanzania. Sisi kule Zanzibar tasema kidogo kuhusu experience yetu. Kama mnavyotambua, Zanzibar ni kisiwa, ni sehemu ndogo au visiwa ambavyo vina nafasi ndogo sana katika swala zima la kilimo. Kwa hivyo tukaamua kwa makusudi kwamba sisi shamba letu tulifanya ni bahari inayotuzunguka. Kwa hiyo tukaweka nguvu katika swala zima la uvuvi, ukulima wa mwani na ufugaji wa mazao ya majini. Tunashukuru kwamba mafanikio yameonekana. Kuna vijana wengi sana wamepata ajira katika maeneo hayo. Serikali kwa upande wetu na kwa msaada wa washirika wetu wa maendeleo tumeweza kuwawezesha akina mama hususan katika ukulima wa mwani, na kwa taarifa tu ni kwamba Zanzibar ndio mkulima mkubwa wa mwani katika bara zima la Afrika. Lakini kwenye upande wa uvuvi na upande wa ufugaji wa mazao ya majini pia tumefanya vizuri. Vijana wetu wameweza kuwezeshwa kwa mitaji, kwa teknolojia na wameweza kufanya miradi mbalimbali inayohusiana na ufugaji wa samaki, ufugaji wa kaa, ufugaji wa tunaita matango bahari siku hizi, na yote haya yameonyesha mafanikio makubwa. Kwa hivyo wakati tunazungumza swala zima la kilimo kwa upana wake, kilimo ni pamoja na ufugaji wa mifugo mbalimbali pamoja na uvuvi ndani yake. Sisi kule Zanzibar tumejikita katika eneo la uchumi wa bahari na kwa sehemu kubwa sana tumeweza kuzalisha ajira nyingi za vijana wetu. Kwa hivyo sasa tuko tayari ku scale up yale mafanikio tuliyoyapata ili tuweze kuwa vijana wengi.
Asante sana Rais.